Ni saa 6.
The time when people get very hot
Ni muda ambapo watu wanapata joto
and they start sleeping.
na wanaanza kulala.
Do you understand?
Mnanielewa?
The time when the word of God should be given heed to.
Ni muda ambapo neno la Mungu linapaswa pia lizingatiwe.
Now the pastor told, or whoever told me I have to finish at 12:30.
Na mzee wa kanisa ameniambia nimalize saa 6:30.
Which means I have 10 minutes to preach the message.
Inamaanisha kwamba na dakika 10 tu za kuhubiri ujumbe.
I can't.
Sitoweza.
Do you understand me?
Mnanielewa?
I can't.
Siwezi.
Satan does not want you to hear the message.
Shetani hapendi msikilize ujumbe.
He likes people to be entertained.
Anataka watu waburudishwe tu.
He doesn't want the truth to be preached to the people.
Hataki ukweli uhubiriwe kwa watu.
So me, I don't know what to do.
Kwa mimi sijui la kufanya.
So don't stone me if at 1:30 we are still here. It's not my fault, it's your fault.
Kwa hiyo msinipige mawe kama saa 6:30 tutakuwa bado tupo hapa. Ni kosa lenu, sio kosa langu.
Okay? If you allow, I'm not a preacher, I'm a teacher, so I'm going to go down. That's not a preacher.
Kwa hiyo mimi sio mhubiri, ni mwalimu, nitashuka hapo chini.
And I'm too far away from you. I want to see you.
Na niko mbali na nyie, natamani niwaone.
Sabato njema.
Njema sana.
Naendeleaje?
Hatujambo.
Uko tayari kusikia neno la Mungu?
Ndiyo.
So I need your attention.
Ninataka usikivu wenu.
You're not listening to me.
Hamnisikilizi mimi.
I can sanctify you.
Siwezi nikawatakasa.
God invited us on Sabbath to be sanctified by His word.
Mungu ametuita katika sabato ya leo tutakaswe na neno lake.
Kweli si kweli?
Kweli.
So you have your Bible, right?
Kwa hiyo na Biblia yako, sivyo?
You take your Bible.
Chukua Biblia yako.
You take a pen, you take a notebook.
Chukua kalamu yako, chukua mahala pa kuandika.
You write down.
Andika.
Sabbath afternoon.
Leo sabato mchana
It's not to go sleep
sio muda wa kulala, kwa sababu umekula sana.
because you ate too much. That's another plan of Satan.
Huo ni mpango mwingine wa shetani.
You understand that? When we finish, you go study.
Mnanielewa? Tukimaliza hapa nenda kasome.
And if it's so, today, the special day when God wants to sanctify his people,
Na kama ni hivyo, leo ni siku maalum ambapo Mungu anataka kuwatakasa watu wake.
you ask God to put into your heart the word that he has given us.
Muombe Mungu akupatie neno moyoni mwako alilotupatia.
When we don't do like that, the word of God comes and then it goes, we fall down before the end of the Sabbath, we forget what God has told us.
Tusipofanya hivyo, tutakaa ndani yetu, mwisho wa sabato tutakuwa tumeshasahau kile Mungu alichotuambia.
Kweli si kweli?
True or not true?
Okay? Shall we do that?
Sawa?
Okay, I'm going to kneel down and pray. You can just bow your head with us. I'm going to pray and then we will start on the Word of God.
Okay, nitapiga magoti, nitaomba, mnaweza mkakaa tu. Kwa hiyo tutaomba tuweze kuelewa neno la Mungu.
We thank you, Father, for the beautiful word that you have given to us.
Tunakushukuru Mungu kwa neno zuri ulilotupatia.
It's a word that brings salvation to us.
Ni neno linaloleta wokovu kwetu.
So, Father, please open our hearts so that we will receive the truth and the truth will set us free.
Kwa Mungu tusaidie tuweze kufungua mioyo yetu tupokee neno nalo litatuweka huru.
We thank you for your angels, for your Holy Spirit who are present with us now.
Tunakushukuru kwa ajili ya malaika zako na Roho Mtakatifu walioko pamoja nasi sasa.
Please don't allow people to fall asleep.
Tafadhali usiwaruhusu watu wasinzie.
We pray and we thank you in Jesus' name.
Tunakuomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
In Matthew 25,
Katika Mathayo sura ya 25,
the title of the word today is Why Jesus Waits.
kichwa cha somo la leo ni kwa nini Yesu anasubiri?
Why Jesus Waits.
Kwa nini Yesu anasubiri?
We're going to start with Matthew 25.
Tutaanza na Mathayo 25.
I hope you don't have anything against the spirit of prophecy, because I'm going to share some quotes from the spirit of prophecy that allows us to understand the Bible better.
Nadhani ya kwamba wote tunaamini roho ya unabii kwa sababu nitakuwa nalitumia tuweze kuelewa Biblia vizuri.
Okay? We have been here as a people, the Seventh-day Adventist people have been here more than 176 years.
Waadventista wa Sabato wamekuwepo hapa duniani kwa zaidi ya miaka 176.
My friend, this is not normal.
Ndugu zangu, hili sio jambo la kawaida.
That was never the plan of God for us to be on earth in 2020.
Hiyo haikuwa kusudi la Mungu sisi kuwepo duniani katika mwaka 2020.
That was never the plan of God.
Huo haukuwa mpango wake.
We cannot live our life just like, oh, this is just the way it is. No, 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 no. God will give us a mind. We need to ask ourselves, why is that? Lord, how long are we going to stay on that planet?
Hatuwezi tukaishi tukasema kwamba Bwana inapaswa kuwa hivyo tu. Inabidi tujiulize kwa nini bado tupo hapa. Je, Mungu alipenda tuwepo?
In Matthew chapter 25, verses 1 to 6, Jesus Christ is describing the condition of the Seventh-day Adventist Church just before his second coming.
Katika Mathayo 25 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Yesu anaeleza hali ya Waadventista wa Sabato kabla hajarudi mara ya pili.
So to gain time, I'm not going to read here and read directly in Kiswahili. Matthew 25, verses 1 to 6.
Kwa hiyo ili tuokoe muda, sitasoma kwa Kiingereza, ndugu yangu atasoma kwa Kiswahili ili tuweze kuokoa muda. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote walisinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane palikuwa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote. Na mstari wa 6.
Okay? So Jesus is telling us that just before his second coming,
Kwa hiyo Yesu anatuambia kwamba mara tu kabla hajarudi mara ya pili katika kanisa lake.
in his church, because they are all these virgins, they are waiting for the bridegroom, which means they are Adventists. They are waiting for the Advent. They are Adventists.
Kwa hiyo hawa wanawali 10 wote wanasubiri ujio wa bwana harusi. Kwa hiyo ni Waadventista, yani watu wanaosubiri ujio wa Bwana.
5 of them are converted.
Watano wameongolewa kabisa.
5.
Watano.
And 5, so they have the Holy Spirit.
Kwa wale watano wana Roho Mtakatifu, lakini watano hawana Roho Mtakatifu.
But 5 don't have the Holy Spirit. But they all have their Bibles in their hands,
Lakini wote wana Biblia mikononi mwao,
which is symbolized by the lamp.
ambayo hiyo inawakilishwa na taa.
The Bible says, verse 5, why the bridegroom tarried?
Neno la Mungu linasema mstari wa 5, kwa nini bwana harusi alikawia?
Alipokawia, right?
Alipokawia,
That word, chronizo in Greek means he is delayed. He's not late because he's doing something, but he is delayed by something.
hilo neno kronizo la Kigiriki linamaanisha ya kwamba anakawizwa na kitu fulani, sio kwamba anakawia mwenyewe, anakawizwa.
So Jesus said that there will be a delay.
Kwa Yesu anasema
He will be delayed by something.
kwamba atakawizwa na kitu fulani.
So let's see what is delaying Jesus.
Kwa hiyo tuone ni nini kinamkawiza Yesu Kristo.
Let's read in the book of James,
Tusome katika kitabu cha Yakobo
chapter 5, verses 7 and 8.
mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7.
James chapter 5, verses 7 and 8.
Okay, Yakobo 5 mstari wa 7 na wa 8. Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia.
What is the husbandman waiting for?
Wakulima hao wanasubiri nini?
According to this verse.
Kulingana na hili fungu, wakulima wanasubiri nini?
What is he waiting for? Huh?
They are waiting for the harvest.
Not waiting for the harvest. It's not what is written in the Bible.
Hawasubiri, hicho sicho kilichoandikwa kwenye Biblia.
What is he waiting for? Huh? Yes, he's waiting for the precious fruit. Okay?
Anasubiri kwa ajili ya matunda yale ya thamani.
Because he's the one doing the harvest, so he's not waiting for himself. Jesus is waiting for precious fruit to be ripened.
Kwa yule mkulima yeye anakwenda kufanya kuvuna, kwa hiyo asubiri mavuno. Kwa hiyo Yesu Kristo anasubiri tunda kutoka kwao.
And according to the verse, in order for the fruits to be ripened, the fruits must receive the early and the latter rain.
Kwa hiyo ili matunda yaweze kukua Kuendana na maandiko inabidi apate mvua ya kwanza na ya mwisho.
Is that clear for you?
Tunaelewana hapo?
Right?
Sawa?
Okay. So Jesus is delayed because the fruit is not ripe, because the fruit has not yet received the latter rain.
Kwa Yesu Kristo anakawia kwa sababu tunda bado halijaiva, kwa sababu halijapokea mvua ya kwanza na ya mwisho.
Right?
Sawa?
So we see that the early rain fell during the time of Pentecost with the disciples of Jesus Christ.
Kwa hiyo tunaona ya kwamba mvua ya kwanza ilimwagwa kipindi cha Pentekoste kwa mitume wa Yesu Kristo,
And God's people is waiting for the latter rain.
na watu wa Mungu sasa wanasubiri kwa mvua ya mwisho.
Why isn't the latter rain falling upon us?
Kwa nini mvua sasa haijamwagika kwetu?
Let's go to Jeremiah chapter 3.
Twende katika kitabu cha Yeremia sura ya 3.
Let's go to Jeremiah chapter 3.
Twende katika kitabu cha Yeremia sura ya 3.
Remember, we are trying to understand why is it that Jesus has not come and is still on this sinful earth.
Kumbuka tunatafuta kwa nini tunakawia na Yesu Kristo hajarudi katika dunia hii.
We're going to read Jeremiah chapter 3, verses 1 through 3.
Tunakwenda kusoma kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nalo neno la Mungu linasema, watu husema mtu akimwacha mkewe naye akienda zake akawa mke wa mtu mwingine, je, mtu huyo atamrudia tena? Je, nchi hiyo haitatiwa unajisi? Lakini wewe umefanya mambo ya ukahaba na wapenzi wengi, nawe je, utanirudia mimi? Asema Bwana. Inua macho yako ukavitazame vilele vya milima, ukaone pa wapi mahali ambapo hawakulala nawe. Kando ya njia umeketi ili kuwangojea kama vile Mwarabu jangwani, nawe umeitia nchi unajisi kwa ukahaba wako na uovu wako. Kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa, wala hapakuwa na mvua ya vuli. Hata hivyo ulikuwa na kipaji cha uso cha kahaba, ukikataa utahayarika.
Now it's a verse that needs to get deep understanding.
Unajua ni fungu ambalo inabidi upate uelewa wa kina.
Why is it, according to this verse, that the latter rain has not fallen?
Kwa nini kulingana na hili fungu kwamba mvua haijamwagika bado? Kwa nini?
Why? Huh?
Because they have another Lord.
Why? I would like to hear the church because I hear my students. I hear to hear the church.
Nataka niwasikie washiriki wa hili kanisa, nasikia wanafunzi wangu hapa, nataka nisikize washiriki wa kanisa.
According to this verse, why is that that God has not yet sent the latter rain?
Kulingana na hili fungu, kwa nini Mungu bado hajamwaga mvua yake ya masika?
Anybody who is willing to answer me?
Mtu yeyote ambaye anataka kujibu.
Yes, sir?
Kwa sababu tumekuwa na miungu wengine ama mabwana wengine.
Because we have been worshiping other lords.
You know what he's saying? You have been sleeping with other men.
Unajua anachosema ni kwamba umekuwa ukilala na wanaume wengine.
Who is God talking about here?
Mungu anaongea na nani hapa?
Kanisa, yeah?
Yes.
He's talking about the Kanisa.
Mungu anaongea na kanisa.
And he's saying to the church, that's you and I, right?
Anaongea na kanisa, hiyo ni mimi na wewe.
I would like to send the latter rain and come back, but I can't.
Anaongea kanisa kwamba ninataka nimwage mvua ili nije, lakini siwezi.
Because as a church, you profess to be Christians,
Kwa sababu kama kanisa mnakiri kwamba ninyi ni Wakristo,
you profess to be my followers,
mnakiri kwamba ninyi ni wafuasi wangu,
but you are sleeping with other gods.
lakini mnakwenda mnazini na miungu wengine.
So I can't send the latter rain.
Kwa hiyo siwezi nikamwaga mvua ya masika.
Is that clear for you in the Bible?
Tunaelewana kweli hapo katika Biblia?
Do you see that? And you know, when you read the message to Laodicea in Revelation chapter 3,
Na ukisoma ujumbe kwa Laodikia katika Ufunuo sura ya 3,
Jesus speaks about the shame of the nakedness of Laodicea.
Mungu anaongelea kuhusu aibu ya uchi wa Laodikia.
And here he's telling us that you refuse to be ashamed.
Na hapa anatuambia kwamba mmekataa kuona aibu.
The latter rain cannot be poured out upon God's people
Mvua ya masika haiwezi kumwagwa kwa watu wa Mungu,
because God's church is spiritually naked,
kwa sababu kanisa la Mungu liko uchi kiroho,
playing the harlot with the world.
kwa sababu wanafanya uzinzi na dunia.
God wants to come back and pick us up.
Mungu anataka aje atuchukue,
But he cannot because of our spiritual condition, my friends.
lakini hawezi kwa sababu ya hali zetu za kiroho. Ndugu zangu,
He cannot give us the latter rain because we are like the world.
hawezi akatupatia mvua masika kwa sababu tuko kama dunia vile vile.
Let's read in two quotation of Ellen White.
Tusome nukuu mbili za Ellen G. White
It's in the 6th volume of the Testimony, page 449,
katika kitabu cha Ushuhuda kwa Kanisa, gombo la 6, ukurasa namba 400.
where she's explaining to us that Jesus has been wanting to come back, but he can't.
Anaeleza kwamba Mungu ametaka kuwa amesharudi, lakini bado hajafanya hivyo.
It says, had the purpose of God been carried out by his people in giving to the world the message of mercy, that's the third angel's message, Christ would before this have come to the earth, and the saints would have received their welcome into the city of God.
Anasema ya kwamba kama kusudi la Mungu lingetimizwa na watu wake kwa kuwapa mataifa ujumbe wa rehema, yaani ni ujumbe wa malaika watatu, Yesu kabla ya hayo angekwisha kurudi duniani na watakatifu wake wangekwisha kupokea ukaribisho wao katika jiji la Mungu.
She wrote that 100 years ago.
Ameandika hayo mambo miaka 100 iliyopita.
If we had preached the third angel's message,
Kama tungehubiri ujumbe wa malaika watatu,
Jesus would have already come and taken us back.
Yesu angekuwa amesharudi na angekuwa ameshatupeleka mbinguni.
Same message in the book Evangelism, page 695.
Ndio ujumbe huo huo katika kitabu cha Evangelism ukurasa namba 696.
She says, had Adventists, after the great disappointment in 1844, held fast their faith and followed on together, unitedly in the opening providence of God, receiving the message of the first angel and in the power of the Holy Spirit, proclaiming it to the world, they would have seen the salvation of God.
Anasema
The Lord would have wrought mightily with their efforts, the work would have been completed, and Christ would have come before this to receive his people to their reward. Since 1844.
ya kwamba kama Waadventista kabla ya tukio la mwaka 1844 wangeendelea kushikilia imani yao na kufuatilia kwa umoja mafunuo ya Mungu, kupokea ujumbe wa malaika watatu na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kuutangaza kwa wanadamu, wangeuona wokovu wa Mungu na Mungu angeungana nao kwa ukuu na juhudi zao kazi ingemalizika na Kristo angerudi kuwachukua watu wake wapokee taji zao. Lakini katika kipindi cha mashaka, no, hiyo ni kabla ya mwaka 1444.
You understand?
Tunaelewana?
God designed that after 1844, things will go quick, and then he will come back and take his people to heaven.
Mungu alikuwa amepania kwamba baada ya mwaka 1444 mambo yangeenda haraka haraka na angerudi kuwachukua watu wake waende mbinguni.
But as a people, not only have we not received the third angel's message, but the three angels' message, but we are not ready to give it to the world.
Na sio kwamba tu watu wa Mungu bado hawajaipokea ujumbe wa malaika watatu, lakini pia hawako tayari pia kuupeleka kwa watu.
It was not God's plan for us to be here in 2020.
Haukuwa mpango wa Mungu sisi tuwepo hapa mwaka 2020.
You understand that?
Tunaelewana hapo?
So you can see that same thing in the Old Testament.
Unaweza kuona jambo hilo hilo katika Agano la Kale.
It was not God's plan for his people to be 40 years in the wilderness.
Haukuwa mpango wa Mungu kwa watu wa Israeli kuwepo miaka 40 jangwani.
He wanted to lead them directly
Alitaka waongoze moja kwa moja
to the land of Canaan.
mpaka wafike Kanaani.
Okay?
Sawa?
But it took them 40 years.
Lakini ilichukua miaka 40.
And most of them, the big majority of those who left Egypt, never seen the promised land.
Na wengi wao wale waliotoka katika Misri hawakufika katika nchi ya ahadi.
My friend, those things have been written for us
Ndugu zangu, haya yote yameandikwa kwa ajili yetu
to understand what is happening today.
ili tuweze kuelewa yanayotokea leo.
In Evangelism, page 696,
Katika kitabu cha Evangelism ukurasa namba 196 anasema
she says, for 40 years did unbelief, murmuring, and rebellion shut out ancient Israel from the land of Canaan. Why couldn't they get there? Because they were murmuring, they didn't have faith, they were always complaining and rebellion and unbelief. Because of that, they couldn't even reach the promised land.
kwamba kwa miaka 40 kutoamini, manunguniko na upinzani viliwazuia wana wa Israeli kufika katika nchi ya Kanaani. Anasema kwamba kwa nini hawakufika katika nchi ya Kanaani? Kwa sababu walikuwa hawaamini, Walikuwa na manunguniko na walikuwa na upinzani.
And she says the same sins today delay the entrance of modern Israel, that's us, into the heavenly Canaan.
Na ni mambo hayo hayo ambayo yanazuia Israeli ya kiroho ambayo ni sisi, ili tuweze kufika katika Israeli ya kiroho.
And it's not because of God, my friends.
Na sio kwa sababu ya Mungu.
He wants all of us to be saved.
Anataka sote hapa tuokolewe.
And not only all of us, but people around the world. He wants people to be saved.
Na sio sisi tu, anataka watu wote kuzunguka huko duniani waweze kuokolewa.
She continues saying, it is the unbelief, listen well, it is the unbelief, the worldliness, unconsecration, and strife among the Lord's professed people that have kept us in this world of sin and sorrow so many years.
Anasema ya kwamba ni kutokuamini, mawazo ya kidunia, ukosefu wa umakini na mifarakano baina ya watu waliochaguliwa na Mungu vinavyowafanya kuendelea kuwepo katika dunia hii ya dhambi na huzuni kwa miaka mingi kiasi hiki.
We allow the world to come into our lives, into our churches.
Tunaruhusu dunia iweze kuingia mioyoni mwetu na kwenye kanisa.
We are not consecrated to the Lord.
Hatujajitoa kwa Mungu, hatuna imani, hatuamini,
We don't have faith. We don't even believe. We are fighting among each other.
tunagombana baina yetu,
And all these are keeping Jesus away from coming back.
na hayo yote yanamfanya Yesu Kristo asirudi.
So, we really have to think about each person individually.
Kwa hiyo inabidi kila mmoja binafsi afikirie kwa kina,
Because it's very easy for us to think about Sunday keepers. They keep the Sunday, they are not going to go to heaven, right?
kwa sababu ni rahisi sana kuwafikiria watu wanaosali Jumapili ya kwamba wanasali Jumapili hawataenda mbinguni, sawa?
People who have bad lives, people who drink, people, women who sleep with many men or men who sleep with many women. It's very easy for us to look at them and say, those are sinners.
Rahisi kuwafikiria watu wengine wanaokunywa pombe, wanaume wanaolala na wanawake wengi, wanawake wanaolala na wanaume. Ni rahisi kuona kwamba hawa ni wadhambi.
But my friends, as Seventh-day Adventists,
Lakini ndugu yangu, sisi kama Waadventista wa Sabato
do we have strife among us?
tuna mifarakano baina yetu.
Huh? Do every single person here are at peace together with each other?
Hivi kila mmoja hapa ana amani na nduguye?
Huh? Hapana, right? Do we have rebellion against the Lord in our hearts?
Je, tuna upinzani na Mungu mioyoni mwetu?
Do we reject God's word?
Je, tunakataa ujumbe wa Mungu?
Huh? No. No, I like to take this example with when I talk with my friends. I say, listen, Jesus said, if somebody slapped you on the one cheek, what should you do? Punch them in the face, right?
Na napenda niwaambie ujumbe huu ambao nilikuwa najadiliana na rafiki zangu, niwaambia kwamba Yesu Kristo alisema kwamba mtu akikupiga shavu la kulia, je, unampiga usoni?
Right?
Ndio hivyo.
What did he say?
Alisemaje?
Give them the other cheek.
Wapatie shavu jingine.
How many of us do that?
Wangapi wanafanya hivyo?
Do you understand?
Tunaelewana?
Do you understand? Do you understand our problem?
Mnaelewa shida yetu?
And we call ourselves the people of God.
Na tunajiita watu wa Mungu.
But in our heart, it's just like, oh, you say that, but listen, me, I'm going to do what I want. That one has slapped me in the face. I'm going to make sure something is going to happen to him.
Lakini leo tunasema ya kwamba Mungu, mimi siwezi nikafanya hivyo. Hivyo ndivyo ninavyosema, huyu amenipiga shavu la kushoto na mimi ninakwenda kuhakikisha kwamba jambo linatokea.
Right? And we do what we want.
Sivyo?
We eat what we want. We dress as we want. We talk as we want. We allow the things out in our hearts to be just the way as we want. But on Sabbath, we come to church and we sing hallelujah, amen.
Na kwa hiyo tunakula tunavyopenda, tunavaa tunavyopenda, tunafanya mambo yote tunavyopenda, lakini siku ya Sabato tunakuja tunaimba haleluya, amina.
Right? Right? So we are Adventists on the seventh day, but not seventh day Adventists.
Kwa hiyo sisi ni wa Sabato katika siku ya saba, lakini sio Waadventista wa Sabato.
We are good on Sabbath.
Tupo wazuri katika siku ya Sabato, tunavaa vizuri,
We dress well. Right?
sivyo?
What happened during the whole week?
Nini kimetokea wiki nzima?
How did we live our life?
Tumeishi vipi maisha yetu?
Do you understand?
Tunaelewana?
It is not sitting on the pew in the Seventh-day Adventist Church that is going to save us, my friends.
Sio kukaa katika benchi lako siku ya Sabato ndicho kitakachokuokoa ndugu yangu.
This is not going to save us.
Hiyo halitakuokoa.
Do you understand?
Tunaelewana?
It is not knowing that the right day of worship is Saturday, the seventh day of the week, that is going to lead us to heaven.
Sio kujua ya kwamba siku ya saba ya kupumzika ni Jumamosi ndio itakuokoa ikupeleke mbinguni.
And you know, in Ellen White, she says that in Evangelism 696.
Na Ellen White anasema katika kitabu cha Evangelism ukurasa namba 696,
She says, we may have to remain here in this world because of insubordination many more years, as did the children of Israel.
tunaweza tukabaki hapa duniani kwa miaka mingi zaidi kwa sababu kama wana wa Israeli kwa sababu ya kutokumpokea Mungu.
Right?
Sivyo?
She said that.
Alisema hivyo.
But I'm sure she did not think that in 2020, the seven day, the people of God will still be around.
Lakini hakufikiri ya kwamba mwaka 2020 watu wa Mungu walikuwa bado duniani.
Right?
Sivyo?
We need to look at our own hearts and see where we put our conscience above God.
Inabidi tuangalie mioyoni mwetu. Tuone wapi tumeweka mawazo yetu juu ya Mungu.
Okay?
Sawa?
Well, if I would say like and finish like that, say amen, we will all be depressed and discouraged.
Na nikimaliza hivyo nikasema kama tumalize wote tungepoteza matumaini.
But thankfully, prophecy tells us
Lakini tunashukuru ya kwamba unabii unatuambia
that one day there will be a people who will be ready for Jesus.
kwamba siku moja watakuwepo watu watakaokuwa tayari kwa ajili ya kumpokea Yesu.
And he will come and harvest his people.
Na atakuja wachukue watu wake.
Let's read Revelation 14, verses 14 through 16.
Tusome kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 14 mpaka wa 16.
Revelation 14, verses 14 to 16.
Ufunuo 14 mstari wa 14 mpaka wa 16, neno la Mungu linasema, kisha nikaona na tazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono mundu mkali. Na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Na yeye aliyeketi juu ya wingu akautupa mundu wake juu ya nchi, nchi ikavunwa.
Amen.
Amen.
In James 5, we saw that the husband of Jesus was waiting for the harvest to be ripe.
Katika Yakobo sura ya 5 tumeona ya kwamba yule mmiliki wa shamba alikuwa anasubiri mvua inyeshe.
But Revelation tells us that Jesus will come. There will be a ripe harvest, and Jesus will come to harvest.
Lakini kitabu cha Ufunuo 14 inatuambia ya kwamba mavuno yataiva na Yesu Kristo atarudi kuvuna.
And he's not going to wait.
Na hatosubiri.
As soon as the harvest is ready, as soon as the fruit is ripe, boom, Jesus will come.
Na hatosubiri. Mara tu tunda litakapoiva Yesu Kristo atashuka wachukue watu wake.
It's written in Mark chapter 4, verses 28 and 29.
Tumeenda katika kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 28 na wa 29.
He is not going to wait any second after the fruit is ripe, he is going to come.
Hatasubiri hata kwa sekunde moja kipindi matunda yatakapokuwa tayari.
Mark chapter 4, verses 28 and 29.
Marko sura ya 4 mstari wa 28 na wa 29, neno la Mungu linasema, maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani tena suke, kisha ngano pevu katika suke, hata matunda yakiiva, mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika.
Okay? So it means the fruit is ripe, it means the latter rain has fallen.
Na kama tunda liko tayari, inamaanisha kwamba mvua ya masika imekwisha mwaga.
My friend, what is the condition for the Holy Spirit to come?
Ndugu zangu, ni nini vigezo ili Roho Mtakatifu aje?
What does Acts chapter 5 verse 32 tell us?
Matendo ya Mitume sura ya 5 inatuambia nini hapa?
What is the condition? Who does God give his Holy Spirit to?
Mungu anampa Roho Mtakatifu yule ambaye anakuwa katika hali gani?
To the whole church, right?
Kwa kanisa lote, sivyo?
Who does he give his Holy Spirit to?
Mungu anampa Roho Mtakatifu nani?
Acts 5:32.
Matendo 5 mstari wa 32. Katika kitabu cha Matendo sura ya 5 mstari wa 32, neno la Mungu linasema, na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio.
Mungu anawapa Roho Mtakatifu wale wanaofanyaje?
So my friend, what does that mean?
Kwa ndugu zangu, hiyo inamaanisha nini?
How many of us here obey God?
Wangapi hapa wanamtii Mungu?
Answer for yourself. I'm telling you, this is a very solemn fact.
Jibu nafsini mwako. Hii ni ukweli usiopingika.
Okay? You know, obedience has become something like with a negative connotation.
Unajua siku hizi utii umekuwa ni jambo ambalo tunalipokea kwa namna hasi.
And you know why? Because the devil knows
Ni kwa sababu shetani anafahamu.
that if we are obeying God with a loving, willing heart, God will send the Holy Spirit.
Kwa sababu anajua kwamba tukimtii Mungu kwa moyo wa kumpenda Mungu atashusha Roho wake Mtakatifu.
You understand?
Tunaelewa?
He doesn't want that.
Hataki hilo litokee.
So he works in our heart to make sure we will not obey.
Kwa anafanya kazi mioyoni mwetu ili tusiweze kutii.
And we always find good excuses.
Na huwa tunapata visingizio vizuri tu.
Always find good excuses not to obey God's word.
Tunapata visingizio vizuri tusitii neno la Mungu.
Okay?
Sawa?
When I take this example again, this one made me angry, Lord.
Na nikichukua mfano wote, na huyu hapa amenikasirisha Mungu.
It's not me, it's him.
Sio mimi, ni yeye.
The problem is him.
Shida iko kwake.
Is he the problem?
Yeye ndio shida kweli.
My student says, when they do something wrong, they tell me, Madam, Satan made me do it.
Wanangu wananiambia ya kwamba, wanafunzi wangu wananiambia kwamba Mungu, shetani ndo amenifanya nifanye hivi.
Satan cannot make you do anything.
Shetani hawezi kufanya jambo lolote.
You decide to do it or not.
Wewe ndiye unayeamua kufanya au kutokufanya.
You are the one making the decision to obey God or disobey God.
Wewe unafanya uamuzi wa kumtii Mungu au kutokumtii.
Okay, God is not going to pour out his Holy Spirit on disobedient fruit.
Mungu hatamwaga Roho yake Mtakatifu kwa watu wasiomtii.
God is looking for a people
Mungu anatafuta watu
who will bear fruit in the likeness of Jesus Christ.
watakaokuwa na matunda yanayofanana na matunda ya Yesu Kristo.
It means walk as Jesus walked.
Ni kwamba wanatembea kama Yesu Kristo anavyotembea.
Talk as Jesus talked.
Wanaongea kama Yesu Kristo alivyoongea.
Work as Jesus worked.
Wanafanya kazi kama Yesu Kristo alivyofanya.
Love as Jesus loved.
Wanapenda kama Yesu Kristo alivyopenda.
Serve as Jesus served.
Wanatumika kama Yesu Kristo alivyotumika.
Live as Jesus lived.
Wanaishi kama Kristo alivyoishi.
And you know how he lived.
Na unajua alivyoishi Yesu Kristo?
He always says, Father, not my will, but your will.
Alikuwa anasema, Baba, sio kwa mapenzi yangu, kwa mapenzi yako.
Even when it was hard for him,
Hata kama ilivyokuwa ni ngumu kwa ajili yake pale Gethsemane,
in Gethsemane, Father, please, if you could take that cup away from me.
sasa kama Mungu niondolee kikombe hiki.
But right away say, not my will, Father. I'm not here to do my will.
Lakini alisema ya kwamba Mungu, sio kwa mapenzi yangu, siko hapa kutimiza mapenzi yangu.
My friend, how do you live your life?
Ndugu yangu, unaishi vipi maisha yako?
Whose will are you following?
Unatimiza mapenzi ya nani?
Your own sinful, rebellious, fallen creature?
Ya kwako? Yaani ya kiumbe mwenye dhambi aliyeanguka,
Or the will of God?
au mapenzi ya Mungu?
Christ Jesus is seeking to reproduce himself in our lives.
Yesu Kristo anatafuta kuweza kujizalisha ndani ya mioyo yetu.
And you know, he does that through those who believe in him.
Na anafanya hivyo kwa wale wanaomwamini.
In Christ Object Lesson 67, paragraph 1,
Katika kitabu cha Lulu za Uzima ukurasa namba 67 aya ya kwanza
I'm just starting. Christ is seeking to reproduce himself. Okay, she says, Christ is seeking to reproduce himself in the hearts of men. And he does this through those who believe in him. So, Jesus wants to reproduce himself in the lives of even the people who don't know him, right? And he can do that only through you who believe in him.
anasema ya kwamba Kristo anataka kujizalisha ndani ya mioyo ya wale wanaomtii, na kupitia hao atajizalisha kwa mioyo ya wale ambao hawajamfahamu pia. Na anafanya hivyo, anataka afanye hivyo kupitia wewe.
The object of a Christian life is fruit bearing.
Kusudi la maisha ya Kikristo ni kuzaa matunda.
The reason why you are a Christian is to bear fruit.
Wewe ni Mkristo ili uweze kuzaa matunda.
The reproduction, that fruit is the reproduction of the character of Christ in the believer, that it may be reproduced in others.
Uzalishaji wa tabia ya Kristo ndani ya anayeamini ni ili izalishwe kwa yule asiyeamini.
Do you understand? In your life, God is going to put you in touch with people who don't know him.
Unaelewa? Katika maisha yako Yesu Kristo atakukutanisha na watu ambao hawamfahamu, lakini wewe unamfahamu.
But you know him. And the reason why he puts us in touch with those people who don't know him
Na sababu ya kutuweka sisi tuungane na watu hao
is that through
Ili kupitia sisi
these people will want Jesus.
hawa watu watampenda Yesu.
Amen.
Do you understand?
Tunaelewana?
Does your neighbor want to know Jesus through you?
Hivi jirani yako anataka kumfahamu Yesu kupitia wewe?
Huh? Does your neighbor see Jesus in you and say, wow, I want to be like this. That's why I'm going to go to that church.
Hivi jirani yako anamwona Yesu Kristo ndani yako, ndio maana anasema ninataka kuwa hivyo, ndio maana ninakwenda kanisani kwako.
Do you understand?
Tunaelewana?
Is that the way it goes?
Hivyo ndivyo inavyokuwa,
Or are we fighting with our neighbor?
au tunapambana na majirani zetu?
Huh? How is it? Young people, when you go play mpira,
Watoto, mnapokwenda kucheza mpira,
do your other friends see Jesus in you?
wenzenu wanamuona Yesu Kristo ndani yenu?
Hmm?
Watoto, hilo ni swali
Ni swali? Naweza kujibu?
naweza kujibu.
Do they see Jesus in you?
Wanamuona Yesu Kristo ndani yako?
Or when you go to school, does the teacher see Jesus in you and say, wow, I want to have what you have?
Au unapokwenda shuleni, je, mwalimu anamuona Yesu Kristo ndani yako? Anasema ya kwamba ninataka kuwa na kile ulicho nacho.
Yes or no?
Kweli au si kweli?
No. Do you understand? So you miss your purpose in life.
Kwa hiyo umekosa kusudi lako ndani ya maisha.
You miss your purpose in life.
Umekosea kusudi lako katika maisha.
God wants to save people.
Mungu anataka kuwaokoa watu.
If he has saved you,
Kama amekuokoa wewe,
through you, he wants to save others.
kupitia wewe anataka kuokoa wengine.
This is what he's waiting for.
Hili ndilo analosubiri.
Okay? And you know, the reproduction of Christ in me is not simply, I stopped doing bad things. You know, before I was smoking, now I'm not smoking. Before I was doing bad things, but now I'm not doing bad things. This is not the reproduction of Christ in me. It's partial that is not.
Na kuzalisha kwa Yesu Kristo ndani yangu sio kwamba mimi nilikuwa nafanya mambo mabaya sasa nafanya mema, kwamba nilikuwa ninavuta sigara sasa hivi sivuti, nilikuwa nakunywa pombe sivuti. Hapana, hilo sio Yesu Kristo kuzalishwa ndani yangu.
Okay? I am not becoming a Christian so that I can stop doing all those things.
Mimi sijawa Mkristo ili niweze kuacha mabaya hayo yote ninayoyafanya.
The reason why I am a Christian
Sababu ya mimi kuwa Mkristo
is so that through me, Jesus will save others, just as he saved me through perhaps somebody else.
ni kwamba ili kupitia mimi Yesu Kristo aokoe wengine kama alivyotumia wengine kuniokoa mimi.
Do you understand that? I am a Christian to be like Christ.
Tunaelewana hapo? Mimi ni Mkristo ili niwe kama Kristo.
And the mission of Christ on earth, he said to his Father, I have glorified your name. I have made other people know you, Father.
Na kusudi Yesu Kristo duniani ilikuwa ni kuwafanya watu wengine wamfahamu Mungu. Aseme ya kwamba Mungu, nimewafanya wengine wakufahamu wewe.
You understand?
Tunaelewana?
The calling of being a Christian, my friend,
Wito wa kuitwa kuwa Mkristo, ndugu yangu,
is so that we can bear fruit in our lives
ni ili tuwe na matunda ndani ya maisha yetu
that will remind people or that will call people's attention to Jesus.
ambayo itafanya watu waweze kumtazama Kristo,
Okay? So that through us, he can put his character in the lives of others.
ili kwamba kupitia sisi Yesu Kristo aweke tabia yake kwa watu wengine.
Is that what's happening in your life now?
Ni hilo linalotokea katika maisha yako mama.
Through you, people have been coming to the church.
Ni kupitia wewe watu wamekuwa wanakuja ndani ya kanisa.
Is that what happened to you, young lady?
Ni hilo kutokea.
Huh? Sema kweli?
Sema kweli na unalojibu.
Mungu anajua.
Mungu,
Okay? Don't say kweli because everybody's here. Yes, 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 not like Jesus. But nyumbani
usiseme ukweli kwa sababu kila mtu yuko hapa.
ni tofauti. Do you understand that?
Tunaelewana hapo?
What happened when Jesus, he was hungry? He was going with his disciples. He was hungry and he found that tree standing there. He's hungry and it's time for that tree to bear fruit. What did he do?
Yesu Kristo alifanyaje alipokuwa akitembea na njaa, alafu akakuta ule mti ni mti wa kuzaa matunda lakini hakuna matunda, alifanyaje?
What did Jesus do?
Alisemaje? He cursed the tree.
The object of the Christian life is fruit bearing.
Kusudi la maisha ya Kikristo ni kuzaa matunda.
Should Jesus cut us? Are we bearing fruit?
Tunazaa matunda kwa ajili ya Yesu.
You understand?
Tunaelewana?
Our calling
Tumeitwa
as Christians is to be like Christ.
kama Wakristo ili tuwe kama Kristo,
So that as I live my life the way Christ lived his life on earth,
ili kwamba ninapoishi maisha yangu kama Kristo alivyoishi duniani,
people will be attracted By the Jesus Christ who lives in our heart.
Watu watavuta yule Yesu Kristo anayekaa ndani yetu.
Do you understand?
Tunaelewana?
We are not, we just don't want to, oh, we want, we are baptizing 20 today. Amen, hallelujah, 20 are coming. No, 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 it's not that. It's disciple making. I become a disciple of Jesus Christ, and through me, others are becoming disciples of Christ, and through them, others are becoming disciples of Christ.
Hatutaki kusema tu tumebatiza watu 20 ndani ya kanisa. Hapana. Tunataka sisi tu wanafunzi wa Yesu Kristo, ili kupitia sisi watu wengine wanakuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, na kupitia kwao wengine wanazidi kuwa wanafunzi.
There was a new convert, he came to church,
Kulikuwa kuna mwongofu mpya alikuja kanisani
and he was in fire for the Lord.
na alikuwa na moto kwa ajili ya Mungu.
Everything he wanted to talk about Jesus and the love of Jesus, what Jesus did for him. Wherever he would go, he would do that. And in church, when they were coming on Sabbath, he's talking about Jesus and what Jesus did for him in the week.
Alikuwa anapenda sana kuzungumza kuhusu mambo Yesu Kristo aliyomfanyia. Kila mara alikuwa anapenda kuzungumza, na siku ya Sabato alikuja kanisani anataka kuzungumza hizo habari za Yesu Kristo aliyomfanyia wiki nzima.
And one day, one church member told him,
Na siku moja mshiriki akamwambia, usihofu,
don't worry, you will cool off like all the rest of us.
utapoa tu kama wengine sisi tulipokuwa.
Is that the reason why people are coming to the church?
Hiyo ndio sababu watu wanakuja kanisani ili wapoe,
To cool off. Because the church is cool.
ili kwa sababu kanisa limepoa.
Jesus wants you. He wants you to reach people. And through your fire, people get on fire. They come to the church that is on fire. They remain on fire. They leave the church, they go. They are on fire. They leave people on fire. Then Jesus can come.
Yesu Kristo anataka watu wakija na moto wakuje sisi tukiwa na moto, na wanaungana na moto wa kanisa, tunakwenda tukiwa wa moto kuokoa wengine ili wazidi kuwa moto ndani ya Yesu Kristo.
Christ Object Lesson, page 67, she says, there can be no growth or fruitfulness.
Katika kitabu cha Lulu za Uzima anasema,
It means as Christians, we cannot bear fruit if we are centered in self.
anazungumza ya kwamba hatuwezi tukazaa matunda sisi kama Wakristo kama tunakuwa wa binafsi.
Do you understand?
Tunaelewana?
If my life is centered in self as a Christian, I will never be able to bear fruit.
Kama maisha yangu mimi kama Mkristo ni ya kibinafsi, sitoweza kuzaa matunda.
She continued, if you have accepted Christ as your personal Savior,
Anaendelea, kama umemkubali Yesu Kristo kama mwokozi wako binafsi,
you must forget self
inabidi uisahau nafsi yako
and try to help others.
na ukawasaidie wengine.
You talk of the love of Christ.
Unaongea kuhusu upendo wa Yesu Kristo, eleza kuhusu uzuri wake,
Tell of his goodness. Do every duty that presents itself to help people.
fanya kila kusudi la kuokoa watu,
You carry the burden of souls upon your heart.
beba magumu ya watu ndani ya moyo wako,
And by every means in your power,
na kwa kila uwezo ndani ya maisha yako
you seek to save the lost.
unafanya kazi ili kuokoa waliopotea.
As you receive the Spirit of Christ,
Au utakapopokea Roho wa Mungu,
that's the spirit of unselfish love and labor for others,
huo ni roho ya kutokujipenda nafsi na kuwafanyia kazi wengine,
you will grow and bring forth fruits.
utakuwa na utazaa matunda.
You understand?
Tunaelewana?
As I go towards others, what you say, Mama, are you okay today? You need anything? I don't even have to ask that. I see, Mama, she has 5 children, and they are all naked in the street. I just go buy a few things, give to Mama. I don't have to make big discourse and because I'm a Christian, you know. I say, no, no, no. But this one, she doesn't have food. Bring food. I don't have, the pastor doesn't have to tell me that.
Sipaswi kwenda kumuuliza mama una shida gani nikusaidie. Hapana. Nisha tu mama kwamba nishakuona kwamba mama ana watoto watano na wote wanatembea wako uchi ndani ya mtaa. Nitachukua tu mguni nimpatie mama kwamba mama kawapike watoto wako.
I know this one is sick.
Najua kwamba huyu ana magonjwa.
I'm going to see what does she need.
Naenda kuangalia nini anahitaji.
This one I can see he's living a life of sin.
Huyu siwezi nikaona kama naishi maisha ya dhambi.
I'm praying for you, not with that girl. It's an example. I'm praying for him.
Ninamuombea.
Do you understand? I see the children and discipline doing.
Unaelewa?
I will try to help mama to educate her children.
Nikiona watoto wana tabia zisizo na nidhamu, nitasaidia kumsaidia mama kuwalea.
Do you understand? But how do we live our lives?
Lakini sisi tunaishi vipi maisha yetu?
It's about self.
Ni kuendana na ni ubinafsi.
How can I have money?
Naweza nikapataje pesa?
How can I dress nice?
Nawezaje nikavaa vizuri?
Have a nice picky picky?
Niwe na pikipiki nzuri?
A beautiful wife?
Niwe na mke mzuri?
Do you understand me?
Tunaelewa?
And our neighbors are perishing.
Na majirani zetu wanapotea.
Sometimes our own children in our homes are perishing
Mara nyingine watoto wetu ndani ya majumba yetu wanapotea pia,
because they are concentrated on self.
kwa sababu wanaangalia mawazo ya kibinafsi.
And so the gospel is not moving forward.
Kwa sababu ndio maana kazi ya Mungu haisongi mbele.
It's not moving forward.
Haisongi mbele.
Okay? When I accept the love of Jesus Christ in my heart, I truly converted, my friends.
Sawa? Nikipokea upendo wa Yesu Kristo ndani ya moyo wangu, hapo nitakuwa nimeokolewa kweli kweli.
Then automatically I will go and look for others.
Na nitakwenda tu hapo hapo na kuwatafuta wengine.
This is what it is to be a Christian,
Hii ndiyo sababu ya kuwa Mkristo, ili uwe kama Yesu Kristo.
to be Christ-like. You know, what does the third commandment say?
Unajua amri ya tatu inasemaje?
What is the third commandment?
Amri ya tatu inasemaje?
Okay, don't take the name of God in vain, right? What if I call myself a Christian
Hapo vipi nikijiita mimi ni Mkristo
and I live like the world?
lakini naishi kama watu wa ulimwengu?
Am I taking God's name in vain?
Hapo ninalitaja bure jina la Mungu au silitaji?
Huh?
Nalitaja, silitaji?
I am. Do you understand?
Ninalitaja.
I am even breaking God's commandment by the way I live.
Tunaelewana? Na ninavunja hata amri za Mungu.
You understand? So she continued, as you receive the Spirit of Christ,
Tunaelewana? Kwa naendelea, kama kadri unavyoipokea roho ya Kristo
you will grow and bring forth fruit.
utakuwa na kuzaa matunda.
The graces of the Spirit will ripen in your character.
Neema za Yesu Kristo zitakuwa katika tabia yako.
Your faith will increase.
Imani yako itaongezeka.
Your Christian conviction, your convictions will deepen.
Makusudi yako yatakuwa ya kina zaidi.
Your love will be made perfect.
Upendo wako utakuwa mkubwa zaidi.
And more and more you will reflect the likeness of Christ in all that is pure, noble, and lovely.
Na utazidi kumuonesha Yesu Kristo katika maisha yako katika nyanja zote.
Do you understand? This is what God has planned for us Christians.
Tunaelewana? Ni hili ndilo Yesu Kristo alikuwa anakusudia kwa ajili ya Wakristo.
Not to get baptized, you come out to church and then that's your life now. You just sit on the pew on Sabbath morning and that's it. You go la la Sabbath afternoon after eating well. It is not the Christian life.
Na sio kwamba tukuja kukaa katika siku ya Sabato, kukaa katika mabenchi siku ya Sabato na kutoka hapo unapata chakula kizuri, hayo sio maisha ya Kikristo.
God wants us to grow spiritually.
Mungu anataka tuweze kukua kiroho.
And we grow spiritually by serving others.
Na tunakuwa kiroho kwa kuwatumikia wengine.
The more we do that, the more our lives become Christ-like.
Kadri tunapofanya hivyo ndipo maisha yetu yanakuwa kama ya Kristo.
Okay? So when I have received Jesus in my life as my personal Savior,
Kwa kama kadri nitakapompokea Yesu Kristo katika maisha yangu kama Mwokozi binafsi,
okay, He's burning in me.
atakuwa anawasha moto ndani yangu.
I spend time with Him every day.
Ninakuwa na muda kwa ajili yake kila siku.
I love talking about Him.
Nitakuwa napenda kuzungumza kuhusu yeye.
Automatically, I will help others without anybody telling me what to do.
Hivyo nitakwenda kuwasaidia wengine pasipo mtu kuniambia kufanya hivyo.
That makes me grow spiritually.
Hilo linanifanya nikue kiroho,
And then, more and more, my character becomes like the character of Jesus.
na zaidi na zaidi tabia yangu itafanana na ya Kristo.
And what does it mean for the character of Jesus to be perfectly reproduced in me?
Na inamaanisha nini kwamba tabia ya Yesu Kristo kuzalishwa ndani yako?
Galatians chapter 5, verses 22 and 23.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na wa 23.
You can tell me what it is. You don't even have to normally to look in your Bible. Galatians chapter 5, verses 22 and 23.
Unaweza ukaniambia tu pasipo hata kuangalia katika Biblia yako. Wagalatia 5 sura ya 22 na 23.
Yeah. Where are the Bibles of God's people? Open the Bibles and read. There's power in the Word.
Jamani, jamani, Biblia za watu ziko wapi? Fungua Biblia yako usome.
The power is in the Word of God, not in my words.
Nguvu iko katika neno la Mungu, sio katika maneno yangu.
Open and read.
Fungua Biblia usome.
Galatians 5, 22 and 23.
Wagalatia 5 sura ya 22 mstari wa 22 na wa 23.
Go ahead.
Neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
This is what is the fruit of the Spirit in me.
Hili ndilo tunda la Roho Mtakatifu ndani yangu.
This is what God is waiting for.
Hili ndilo Mungu anasubiri.
Do you understand?
Tunaelewana?
You know, we might think perhaps, oh, because I'm going to church the right day, or because I'm a pastor, or because I'm a teacher, because I'm a health reformer, because I whatever, I can come to church, but I can have a bad character and God will overlook
Fahamu siku sahihi ya kuabudu, kwa sababu mimi ni mwalimu, kwa sababu mimi ni mchungaji, au kwa sababu nimefanya matengenezo ya kiafya, ya kwamba Mungu atanipokea tu na tabia yangu ile mbaya na kusema kwamba nitaweza nikampokea pamoja na hayo. Mungu hakufanya hivyo.
It's not going to happen, my friend.
Hilo halitatokea ndugu yangu.
In the judgment, God looks at my character.
Katika siku ya hukumu Mungu anaangalia tabia yangu.
He's not looking at, oh, did I come? Did I give enough time? Did I sit enough days in a Sabbath in the church? It's not what he's looking. He's looking at my character.
Yeye haangalii kuhusu zaka ulizotoa, haangalii umehudhuria sabato ngapi hapa. Yeye anachoangalia ni tabia yako.
He doesn't look, oh, she can preach well.
Haangalii kama unaweza kuhubiri vizuri.
Oh, he can teach super.
Hawezi kwamba anafundisha vizuri
Oh, 20 people came to church because of him.
kwa sababu waongofu 20 wamekuja kwa sababu yake.
That's not what God is looking at.
Mungu haangalii hayo.
He's looking at my character.
Anaangalia tabia yako.
And I am judged according to my character.
Na mimi ninapata hukumu kuendana na tabia yangu.
Do you understand that?
Tunaelewana hapo?
Do you understand that, my friends?
Tunaelewana hapo ndugu zangu?
This is what God is waiting for.
Hili ndilo Mungu anasubiri.
Do you understand?
Tunaelewana?
So ask yourself, what does God look?
Kwa hiyo jiulize,
What does God see when he will look at my character today?
Mungu anaponiangalia anaona kitu gani kwenye tabia yangu leo?
Do I have the fruit of the Spirit?
Je, nina tunda la Roho?
If not, my friend,
Kama sivyo, ndugu yangu,
it might come a time when God says, cut it.
itafika muda ambapo Mungu atasema ya kwamba kata, halina faida.
It's useless. It's useless. Do you understand?
Halina faida. Tunaelewana?
We need to be different.
Inabidi tuweze kubadilika.
And you know what she says? The fruit of the Spirit can never perish, but it will produce after its kind a harvest unto eternal life.
Na anachosema ya kwamba tunda zuri halitapotea, litazalisha baada yake tunda ambalo litakuwa lina maisha pia.
And this generation will be, this fruit will look like a generation of Adventists who have love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance.
Na kizazi hiki kitakuwa kina sifa zote hizo unazosoma katika Wagalatia 5 sura ya 22 na 25.
Is that what our children see in us
Hiki ndicho watoto wetu wanaona ndani yetu pale nyumbani.
at home? Love, joy, peace. Is that what they see?
Upendo, furaha, amani, wanaona vitu hivyo.
Huh?
Hivyo ndivyo wanavyoona.
Do you understand?
Tunaelewana?
I'm happy that you're honest to say, Hapana, and that can happen to me also with my children. You understand? But God wants me to be what He wants me to be, not like I am.
Nafurahi kwa sababu nasema hapana, kwa sababu mambo kama inaweza kutokeza pia kwa watoto wangu, lakini Mungu anataka nisiwe mimi ninavyopenda niwe, anataka niwe yeye anavyopenda.
Young man, God, Lord, He knows what your thoughts,
Vijana, Mungu anafahamu mawazo yenu,
whether they are pure,
kama ni matakatifu,
whether there is faith in there, meekness.
kama kuna imani ndani yake, kama kuna upole.
It is not possible that I have been in the church for 20 years and people come say something to me and I'm offended and I react with anger. There is a problem. Something is not happening in my life that should be happening.
Haiwezekani mimi nimekaa kwenye kanisa miaka 20 alafu mtu anakuja ananichokoza alafu ninashikwa na hasira, namuonea hasira. Hilo sio jambo la kawaida, sio jambo linalopaswa kuwa linatokea.
Do you understand? The problem is not the person who is offending me.
Kwa hiyo hapo kosa sio kwa yule anayenitia hasira mimi,
The problem is my heart.
tatizo ni moyo wangu.
Do you understand? When I get angry, offended, depressed,
Tunaelewana? Nikiwa na hasira, nikatiwa hasira, nikadharauliwa,
when I start talking about people,
nikianza kuongea kuhusu watu wengine,
when I mean,
kama nina hasira,
it is not because of others.
sio kwa sababu ya wengine, ni kwa sababu kuna tatizo ndani.
It's because there is a problem in my heart. Because if Jesus was here,
Kwa sababu kama Yesu Kristo angekuwa hapa,
he would not react with anger.
angeweza hakufanya maamuzi ya hasira, hakuweza kuona hasira,
He would not be offended. Why? Because he didn't have self. His self was surrendered.
kwa sababu aliweza kujitoa nafsi yake.
So my friend, what I'm trying to tell you is that Jesus is waiting with longing desire for the reproduction of his character in each one of us.
Kwa ndugu yangu, ninachotaka kuambia leo ni kwamba Yesu Kristo anaangalia akitamani kuona tabia yake inazalishwa ndani yetu.
He wants us to get rid of our worldliness.
Anatamani tuweze kuachana na tabia zetu za kidunia,
Get separate from the world.
Tuweze kujitenga na dunia.
And when the world sees Jesus in you, the world will want to know Jesus.
Na ulimwengu ukimwona Yesu Kristo ndani yako utatamani kuwa kama Kristo.
And this is the way that we will hasten the second coming of Jesus.
Na hii ndio namna tutakapoharakisha ujio wa pili wa Yesu Kristo.
2 Peter chapter 3, 12. You don't have to turn, but you can write it down. 2 Peter chapter 3 to 12, chapter 3, verse 12. She says it is in our power to hasten the second coming of Jesus.
Unaweza ukaandika hapo waraka wa pili wa Petro sura ya 3.
2 Peter 3:12.
Waraka wa pili wa Petro 3 mstari wa 12 ya kwamba kuna uwezekano wa sisi kuharakisha ujio wa pili. Andika katika notebook yako.
Prayer Subject Lesson 69 says,
Kitabu cha Lulu za Uzima sura ya ukurasa wa 69 inasema
if all who profess the name of Jesus Christ would bear fruit to his glory,
wale wote wanaomkiri Yesu Kristo wakizaa matunda kuendana na mapenzi yake,
how quickly the whole world will be sown with the seed of the gospel.
kwa haraka sana dunia nzima itapandwa mbegu za kweli.
Quickly the last great harvest will be ripened and Christ will come to gather the precious
Kwa haraka sana matunda yatakuwa tayari kwa ajili ya kuvunwa na Yesu Kristo atakuja kuyatoa.
So if in each one of us the world will see love and joy and peace and long suffering and faith and meekness,
Kwa tukiona ndani yetu sifa hizo zote za Wagalatia 22 na 23,
then they will want Jesus.
ndipo watakapomtaka Yesu Kristo, tena watakuja
Then they will come here. And then Jesus.
na Yesu Kristo atarudi.
Okay? It is the worldliness in us, the strife, the unconsecration
Ni ule mambo ya kidunia ndani yetu yanayofanya Yesu Kristo achelewe,
that is keeping us in the world.
yanayotufanya tubaki hapa duniani.
You know, people look at us.
Unajua watu wanatutazama, wanaangalia tunavyoishi,
They see the way we live. And they say, why would I want to join that church?
wanasema kwa nini nijiunge na hilo kanisa?
It's just a denomination that is different, but we live the same life.
Hilo ni dhehebu tu la tofauti, lakini tunaishi maisha yale yale.
We dress the same way, we eat the same thing, we do the same thing. He gets angry like me. He gets offended like me. Why would I join the church and not do my things that I want to do on Saturday?
Wanasema kwamba tunafanya vile vile, tunakula vile vile, wanashikwa hasira kama sisi. Kwa nini nijiunge na hilo kanisa sasa?
You understand?
Tunaelewana?
So God is calling us to examine each one of us individually.
Kwa Mungu anatuita ili tuweze kujichunguza mioyo yetu kila mmoja binafsi.
There is going to be a harvest.
Kutakuwa na mavuno hapo.
There are some people, the 144,000,
Watakuwepo wale 144,000
who will receive the three angels' message.
watakaopokea ujumbe wa malaika watatu,
And the three angels' messages is going to produce in them the fruits.
na huo ujumbe utazalisha ndani yao matunda,
And they will go and proclaim to the world the third angel's message.
na watakwenda kuhubiri kwa dunia ujumbe wa malaika watatu.
Do you understand that?
Tunaelewana hapa?
There will be a people on earth.
Kutakuwa kuna watu duniani
They will have the faith of Jesus.
watakuwa na imani na Yesu Kristo, watatunza amri kumi za Mungu.
They will keep the commandment of God. Do you understand?
Tunaelewana?
And they will follow Jesus wherever he goes.
Na watampata Yesu Kristo pale aendapo.
Now, how does that happen in me?
Sasa hilo linatokeaje ndani yangu?
By spending time with Jesus.
Kwa kukaa na Yesu Kristo,
By beholding, you become changed.
kwa kutazama utabadilishwa.
The more time I spend with Jesus,
Muda kati ya muda mwingi na kukaa na Yesu Kristo, ndivyo utakapozidi kubadilishwa niwe kama yeye.
the more I will be like him. When we came here, I was looking at this, I think, the gentleman, he asked a question. He says, walisoma Biblia kwa mpango, who? I don't know, I think my friend translated from me. He said, who read the Bible, right? Is that what it means?
Nilipokuja hapa kuna mwanaume mmoja hapa aliuliza kwamba waliosoma Biblia kwa mpango,
Okay. Before he says, who went to the hospital, whatever, I don't know exactly what he said. So people were raising their hands. And when he asked the question, I look around, nobody raised their hands.
lakini kuna mahala aliuliza swali fulani, niliangalia na hakuna aliyenyosha mkono.
Do you understand?
Tunaelewana?
My friend, it is a danger.
Ndugu zangu, hiyo ni hatari.
We are in danger.
Tuko katika hatari.
Please wake up.
Jamani, tuamke.
Please wake up.
Tuamke.
God is waiting for you to bear fruit
Mungu anakusubiri uzae matunda
so that through you, He will go and reach others who are going to perish without your intervention.
Ili kupitia wewe akaokoe wengine wanaokwenda kupotea wewe usipoingilia kati.
Are you with me?
Tupo pamoja?
God is asking me to live differently so that through me he can go and save people.
Mungu ananiambia niweze kuishi maisha tofauti ili niweze kuokoa watu.
Normally, as a Christian, where you live around you, in your surroundings, there should be a difference.
Wewe kama Mkristo, pahala unapoishi kukuzunguka pale inabidi kuwe kuna mazingira tofauti kwa sababu ya ujumbe wako unawapa watu.
Because of your testimony. And your testimony is not preaching,
Na ushuhuda wako kama sio kuhubiri,
it's the way you live your life.
ni namna unavyoishi maisha yako.
Are people going to say, oh, those Seventh-day Adventists, they are so selfish?
Watu wanaweza kusema kwamba hao Waadventista wa Sabato wana ubinafsi,
Or do they think, the Seventh-day Adventists, wow, there is something different with them.
au wanafikiria kwamba Waadventista wa Sabato kuna jambo lisilo la kawaida ndani yao.
I'm going to finish with a short testimony I was giving to the students.
Nitamaliza na kisa kidogo nilichowapa wanafunzi hawa.
In our village, where we are working,
Katika kijiji tunachofanya kazi,
Sabbath afternoon we go on outreach. We go to visit people to see who needs prayer, who needs food, who needs whatever. So we go with our students to the village.
Sabato mchana huwa tunakwenda kuangalia watu wenye mahitaji mbalimbali.
And one day we went and we were passing by, and that little voice called, hey, please come help me.
Na siku moja tulikuwa tunapita tukasikia sauti ndogo inaita, jamani njoo mnisaidie.
And so we went, and we found a young woman,
Na tukaenda na tukaenda tukamkuta mdada mdogo miaka 27,
27-year-old, flies everywhere in the room.
yaani nzi wamejaa chumba kizima, hawezi kutembea, anaumwa,
She can't walk. She's sick. She has cancer, stage 4,
ana kansa, ana saratani daraja la 4,
plus AIDS.
ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa hiyo anaangamia.
So she's dying. They left her there.
Walikuwa wamemwacha hapo tu, alikuwa hajala chochote, alikuwa ni mchafu, ananuka.
She had not been eating anything. She was dirty. Smelly. And she told us, you know, it's very painful.
Na akatuambia,
Like, it was very smelly, very dirty. So we were with few students. We asked some to go down back to our campus, go prepare food. Some others take the clothes, wash them. Another group, they gave her a bath.
kwa hiyo tukawaambia baadhi ya wanafunzi wetu ya kwamba wengine warudi nyumbani wakamwandalia chakula, wengine wafue nguo zake, wengine wamuogeshe.
And that poor woman was dying.
Na yule dada alikuwa anafariki,
And we couldn't, you know, because we had.
peleka kule alipokuwa anakaa baada ya kuwauliza majirani zake, na kwa mwezi mzima tulikuwa tunamuogesha, tulikuwa tunamlisha, tulisoma Biblia pamoja naye, tulimweleza kuhusu Yesu Kristo
And for a whole month, we bathed her, we fed her, we read the Bible with her, told her about Jesus. And you could see, and we treated her with whatever we could, but you could see that day by day, she was wasting.
na tulimtibu kadri tulivyoweza, lakini uliweza kuona kama kila siku alikuwa anazidi kudhoofika
And she died.
na alifariki.
Her last prayer was,
Na ombi lake la mwisho lilikuwa ni kwamba alikuwa sio Mkristo tulipomchukua, lakini ombi lake la mwisho lilikuwa kwamba Mungu Baba, andika jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwanakondoo.
she was not a Christian before, but her last prayer was, God Father, write my name in the books of life of the Lamb. But you know what the neighborhood did?
Lakini unajua jinsi majirani walichofanya?
They started saying, what is his heart?
Walianza kusema, huu ni moyo wa namna gani?
What is his spirit?
Hii ni roho ya namna gani?
That woman is not going to pay anything.
Huyo mwanamke hata walipa chochote.
Those Adventists, they are spending money for that woman.
Huyo hao Waadventista wanatumia pesa kwa ajili ya mwanamke huyu.
She stinks.
Ananuka
You know, she can't walk, she can't move. So whenever she wants to go to the bathroom, if you don't come on time, she will do it on her. Okay?
na ni kwamba hawezi akatembea, yuko pale pale. Kwa hiyo usipomsaidia, usipomwahi, anaweza anajisaidia pale pale.
You have to clean her.
Inabidi umsafishe.
When she has a period, you have to clean her.
Kwa hiyo atakapojisaidia itabidi umsafishe.
You have to take all her clothes off, wash them, put clothes on, bathe her, and give her home.
Kwa hiyo inabidi umfue zile nguo, uzifue, umwogeshe, alafu umvalishe, uzidi kumtia moyo.
And the headmaster of the public school came and said, you are teaching us something that we've never seen.
Na mwalimu mkuu wa shule moja ya serikali alikuja akasema ya kwamba ninyi mnatufundisha kitu ambacho sijawahi kuona.
You have no relationship whatsoever with that woman.
Hamna mahusiano yoyote na wewe mwanamke, lakini mnamtibu namna hii.
And you treat her like this? Do you understand?
Mnaelewa?
We didn't do it for that. We saw it because that lady, we did it because that lady was
Na hatukufanya ili tuweze kuwafikia wale watu, lakini tulifanya kwa sababu mwanamke alikuwa anateseka.
What was the impact on the village?
Lakini matokeo yalikuwa ni nini kwa wanakijiji?
They say, we have never seen that in our church.
Walisema kwamba hatujawahi kuona jambo la namna hii katika makanisa yetu.
Those Seventh-day Adventists are different.
Wakasema kwamba hao Wasabato wana roho ya ajabu.
You understand?
Tunaelewana?
So that's a seed that the Lord has planted.
Kwa hiyo hiyo ndiyo mbegu ambayo Mungu amepanda, na kutakuwa kuna muda atakapokuja kuvuna,
And there will be a time when he will harvest, because the fruit will have grown.
kwa sababu tunda litakuwa limeshakuwa.
Do you understand what I'm trying to say?
Tunaelewana?
How do we live our life individually?
Tunaishi maisha yetu sisi binafsi kivipi?
Will people see Jesus in us?
Hivi watu wanamuona Yesu Kristo ndani yetu?
Do you understand? And I'm not saying, right now we should be super perfect and so on.
Tunaelewana?
I can get angry. I can get like this. But I'm praying, Lord, you need to take that out of me. I don't want it because you don't have it, Jesus. You need to take it out of me. To be honest with God and to go on your knees and say, Lord Jesus, I am jealous. If you're a man, Lord Jesus, I love to look at other women in home. This is not right. If you are younger, Lord Jesus, I like to this fashion thing so that everybody will look at me. Lord Jesus, I have this and this and this problem, but you are waiting for me to be perfect. You are waiting for me to be changed. Lord Jesus, change my heart. Make me like you. Jesus is waiting for these prayers.
Na sisemi ya kwamba inapaswa ubadilike dakika hii hii, lakini hata mimi mwenyewe siwezi nikawa mkamilifu. Lakini je, unapotazama mapungufu katika maisha yako, je, unakwenda kuomba kwa Mungu kwa dhati, mwambie Mungu ya kwamba mimi maisha yangu yako tofauti? Kama ni mwanaume, mwambie kwamba Mungu, nina macho ya tamaa. Kama ni msichana, mwambie Mungu kwamba ninaishi maisha yasiyofaa. Je, unakwenda kuomba kwa Mungu kwa dhati na kupambana na swala hilo kila siku? Je, unafanya hivyo?
Make Lord Jesus, make me like you.
Mwambie Mungu, Yesu Kristo, nibadilishe niwe kama wewe.
Come and live your life within me.
Mwambie njoo uishi maisha yako ndani yangu.
Please, Lord Jesus, I am not how I am supposed to be.
Yesu Kristo.
Can you please change me? Give me a new heart. We need to fight with the Lord in prayer like that, and He will answer our prayers.
Mwambie Yesu Kristo, njoo nibadilishe, siko katika hali inayopaswa kuwa. Na utakapomwambia hivyo, atakuja atakubadilisha.
Let us not continue living our lives like this,
Tusiendelee kuishi maisha yetu namna hii.
because not only will people not be saved through us, but we will lose eternal life.
Kwa hiyo sio kwamba tu watu hawataokolewa kupitia sisi, lakini hata na sisi wenyewe tutapoteza uzima wa milele.
Jesus is coming back to pick up people in whom his character is perfectly reproduced.
Kristo anakuja kuchukua watu ambao ndani yao sifa yake imezalishwa kikamilifu.
My friend, is there any person here today that can say, Lord, I can see my life as a problem. I want it to be changed?
Kama kuna mtu hapa anasema kwamba Yesu Kristo, siku ya leo naona maisha yangu yana matatizo, nataka kubadilishwa.
Anybody will say, Lord Jesus, I have not lived my life as I should as a Christian. I want to be Christ-like.
Anasema kwamba Yesu Kristo, sitaishi maisha yangu kama Mkristo, natamani niwe kama wewe.
Anybody who recognizes, Lord, I have missed many opportunities to show, to reveal your character. I want you to change this.
Mtu anayesema kwamba Mungu, nimepoteza fursa nyingi sana kuonyesha sifa yako kwa watu, nataka libadilike swala hili.
And Lord Jesus, from today, things are going to change.
Na Yesu Kristo, kuanzia leo nashukuru na kwenda kubadilika.
I will not leave my house without spending time with you.
Sitaondoka nyumbani kwangu bila kuwa na muda pamoja nawe,
Because it's only you that can change me.
kwa sababu ni wewe tu unaweza ukanibadilisha.
Lord Jesus, I want to be what you want me to be, what you have designed for me to be.
Yesu Kristo, nataka niwe kama unavyopenda niwe, lile ambalo umeumba ili niweze kuwa.
Lord Jesus, I want you to change me and to use me to reach out to other people so that they will not perish.
Yesu Kristo, nataka unibadilishe na kunitumia kuwafikia wengine ili wasiweze kupotea.
Put your love in my heart
Tia upendo wako ndani ya moyo wangu
so that I will no more live selfishly for myself.
ili nisiweze kuishi binafsi kwa ndani ya moyo wangu.
If it's your prayer, my friend,
Kama ni ombi lako ndugu yangu,
I will ask you to stand with me
naomba tuweze kusimama pamoja tuweze kuomba.
and pray. But when you pray, pray honestly.
Lakini utakapoomba, omba kwa uaminifu,
Have this real desire.
uwe una ule moyo wa kumaanisha.
And even if you don't have it, say, Lord Jesus, put that desire in my heart.
Na hata kama hauna, mwambie Yesu Kristo, tia hitaji hilo ndani yangu.
We're going to pray together.
Tunakwenda kuomba pamoja.
But as we are praying, please, you pray your prayer to Jesus
Tutakapokuwa tunaomba, tafadhali omba ombi lako nawe kwa Yesu Kristo.
and tell him what you want him to do
Na mwambie lile ambalo unataka akufanyie ndani ya moyo wako.
He wants to do it.
Anataka alifanye.
And at the end, sir, I'm sorry, we'll sing again that song, Live Out Thy Life Within Me, but not as fast as we did in the beginning, because people must stand and listen to these words and use them as a prayer. If we go too fast, we don't have time. But live out thy life with me, Lord Jesus, make me like you. We're going to pray, and then we will sing that song together a cappella. All right? Then you can sing with us.
Na baada ya hapo tutaimba ule wimbo ambao tumefungua nao, na hatutaimba kwa ile kasi ambayo tumeimba, kwa sababu tunataka kuyatafakari maneno, na tutaimba pasipo kinanda. Kwa hiyo nitaomba tuombe. Mpendwa Yesu Kristo, Mwokozi wetu, unapotazama ndani ya mioyo yetu unaona ya kwamba kwa namna moja au nyingine kila mmoja wetu amepunguka sana. Ndio maana Yesu Kristo miaka 176 bado haujarudi, na hali ya kanisa hata haitii matumaini kama Mungu wetu unarudi hivi karibuni, kwa sababu bado watu tumelala ndani ya kanisa lako. Bado hatujawa na ile roho ya kujichunguza nafsi zetu na kusema ya kwamba tunabadilika na kupitia wewe tunabadilisha ulimwengu wote. Bado Mungu wetu kusudi hilo halijatimizwa ndani yetu. Mungu wetu, tunaomba uweze kutubadilisha. Tunakuomba Mungu wetu uweze kutubadilisha. Tunaomba tutie ile roho ya kupenda badiliko kiasi kwamba Mungu wetu tuweze kuwa na muda wa kuamka usiku na kuomba Mungu wetu, kuomba kwa mioyo ya dhati, tuweze kuwa na muda wa kutafuta wewe kama tunavyoanza kutafuta vitu vya kidunia. Tena iwe zaidi ya hapo. Mungu wetu tusaidie sana tuweze kukagua kila mahala tulipokosa Mungu wetu, tuweze kukutii wewe kwa kukupenda. Mungu wetu tupatie roho hiyo. Mungu wetu, litakuwa ni jambo la aibu sana tutakapoamka tukajikuta kwamba tumefufuka katika ufufuko wa pili. Mungu wetu, litakuwa ni jambo la aibu sana. Tusaidie Mungu wetu, ule ufufuo wa kwanza tuweze kuwa miongoni mwa wale watakaokwenda kurithi uzima wa milele. Mungu wetu, ikiwa utatukuta hai, tuwe katika kundi la wale watu ambao wamekwisha kushinda dhiki na wametiwa muhuri. Mungu wetu ukatusaidie. Tunaomba, tunaamini ya kwamba unakwenda kutenda Mungu wetu, na ni hakika unakwenda kutenda. Tunashukuru kwa kuwa Mungu wetu unakwenda kutubadilisha. Asante katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.